Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Na mambo mawili, na moja ni muhimu sana kwetu sote, naomba mvumilie. Lakini kabla sijalisema hilo, niseme lililokuwa la pili la kumpongeza kwa khutba nzuri Sheikh Uthmani jirani yangu. Nataka niwaambie Waislamu, mwili wako unatakiwa ukausome Mungu alivyouumba. Viungo vyako vimegawanyika katika mafungu mawili. Kuna viungo katika mwili wako vina sura moja na kuna viungo katika mwili wako vina sura mbili. Macho yako ni katika viungo vyenye sura mbili, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akayaumba ufumbua na kufunga. Lakini pua yako katika viungo vyenye sura moja tu, miguu yako ni katika viungo vyenye sura mbili, ndiyo maana hukunjua na kukunja. Lakini masikio yako ni katika viungo vyenye sura moja, kinywa chako ni katika viungo vyenye sura mbili, na ndiyo maana unafunga na kufungua. Nini mantiki yake? Kwenye macho sio kila kitu utazame, vyengine unatakiwa ufumbe macho. Lakini kuhusiana na pua hakuna uharamu wa kunusa, hakuna aya wala hadithi iliyokataza kunusa, kwa sababu kiungo chenyewe kina sura moja. Pua haifungi na kufungua, wewe kila harufu wewe nusa tu, utajua hii nzuri niisogelee, hii nikatae. Lakini masikio ni katika viungo vyenye sura moja, lakini kisheria sura zake ikagawa. Kuna kusikia na kusikiliza, kuna samia na istamaa. Kuna mambo usikie tu uende zako, lakini kuna mambo tulia usikilize. Sio kila jambo usikilize, mengine yasikie yapite. Miguu inakunjua na kukunja, maana yake sio kila mahala uende, mahala kwingine usiende. Sasa nakupongeza kwa hutuba nzuri Sheikh Uthmani. Ni akidi katika riwaya nyingine kaisoma hadithi, mimi napita katika riwaya nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafa bil mar'i ithman. Yeye katumia riwaya inayosema athiman, mimi napita riwaya hii kafa bil mar'i ithman, yatosha kwa mtu mkimuona mujue dhambi hizo zinakuja, yani yeye mwenyewe ndiyo dhambi zenyewe. Akiwaje? An yuhaditha bikulli ma samia, ikiwa utamaduni wake domokaya, kila anachokiona usema, basi mkiona sema midhambi hiyo inakuja, kimbieni, kuleni kona. Yani watu wengine kila anavotembea dhambi tupu, anatafuta watu wapi ataona apate kusimulia. Hapana, mnaponitazama na kunisikiliza, kuna watu hapa makocha tena wana digrii chungu mzima, akikaa anachambua kikosi cha Manchester Uingereza hajawahi kufika wala babake, na atatoa makosa ya kila namna. Lakini hapa mlipokaa kuna mashehe hapo ambao mahodari wa kukosoa maimamu, makhatibu na mashehe, haijui alifu inavokaa wala aini. Lakini shekhe hodari anakwambia akusoma sikusoma, lakini uniongope, acha ubwege wewe. Ukusoma usiongopewe. Itakuwaje usiongopewe na kusoma ukusoma? Wewe unafikiri wa kuongopewa nani? Na ndivyo mnavyoongopeana kwenye vibanda vya kahawa. Mamufti wapo huko, makadhi wapo huko, mambo mengi yapo huko. Maalesh, kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Maneno yangu ili tumalize tukafanye mengine. Katika kanuni ya sheria, kwa wale watu wa nadhmu wanajua kuna kanuni iliyokuja katika sura ya nadhmi, ad-dinu mabniyu lilmasalihi fi jalbiha wad-dar'i lilmafasidi. Msingi wa dini mkuu, msingi mama, kila kitu kina kutub, kila kitu kina muhimili. Sasa muhimili mkuu wa dini katika upande wa sheria ni kuangalia maslahi na kuondosha mabaya. Ndiyo kazi Waislamu, kila anayejiona Muislamu, hiyo ndiyo target ya Uislamu.
Yaliyo mazuri tuhakikishe tunayakampeni na kuyafanya, lakini yaliyo mabaya tuhakikishe kwamba tuyapiga vita na kuyakimbia. Ukiingia katika Qur'ani surati Al-Anbiya aya ya 10, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Sipo darsani, lakini mazoea hujenga tabia. Kuna vitu lazima tuguse kidogo. Laqad anzalna ilaykum kitaban, Allah asema maneno kayafungua kwa kasam na takrir, taukidi mbili hizo. Wallahi, mpaka Mungu anaapa, manake mnatakiwa muwe makini zaidi kushika yanayoambiwa. Wallahi, kwa hakika tumekuteremshieni ninyi kitaban. Hiyo nakira iliyokaa hapo ni nakira ta'dhimi wa tafkhim, sio nakira ta'mim. Kitaban, tumekuteremshieni ninyi kitabu kizito, bab kubwa. Yani kama kuna vitabu mnapenda kusoma basi hiki ndio babu lao. Kitaban nakiratu ta'dhimi wa tafkhim. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Akafanya hasri, maneno hayakuja dhikrukum fihi. Hiyo takdimu ya shibhu jumla, wasomaji vijana mupo, imekuja kufanya kazi ya hasri hapo. Heshima yenu, utukufu wenu, maendeleo yenu, hasa mkiyataka chezeni ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani hasa ndiyo kwenye heshima yenu. Yani mkitaka muwe wa utukufu, muheshimike, muogopeke, muwe na maendeleo ya kweli, basi ingieni ndani ya bustani inayoitwa Qur'ani. Mule utapata kila kitu. Afala taaqiluna? Basi hamuelewi nyie watu, yote maneno yako wazi kwenye Qur'ani, kila kitu kipo wazi. Adinu mabniyu lilmasalihi fi jalbiha wadar'i lilmafasid. Nenda katika Zukhruf aya nambari 44. Katika surati Zukhruf aya nambari 44, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na hii Qur'ani ndiyo utukufu wenu, utukufu wako Muhammad, ndiyo heshima yako Muhammad, ndiyo chanzo cha maendeleo yako. Si wewe tu, walikaumika, hata wafuasi wako wakitaka utukufu, wakitaka heshima, wakitaka maendeleo ya kweli, waishike Qur'ani. Wasaufa tusalun, na kwa hakika mtajaulizwa siku ya Kiyama, maisha yenu muliishi vipi ninyi na Qur'ani. Sasa basi niwaambie, nimesikia hapa kuna utamaduni alioanza marehemu Sheikh Zubair bin Yahya wa Musa, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu,